Msafara wa kuwasili kwa viongozi hao wawili katika chuo kikuu cha Jaramogi Oginga Odinga, ambako Rais Mwai Kibaki na Waziri Mkuu Raila Odinga
Mrs. Ida Odinga, congratulating His Excellency the President.
waliongoza kukabidhiwa kwa chata ya kukifanya chuo hicho kuwa chuo kikuu kamili. Awali chuo hicho kilikuwa taasisi ya bewa la chuo kikuu cha Maseno kabla ya kufanywa kuwa chuo kikuu. Rais alisema kuwa kuna haja ya kupigwa msasa kwa sayansi na teknolojia ili kuleta maendeleo katika taifa hili, na hakukosa kubainisha kuwa chuo hicho kilipata jina hilo kwa heshima babake Raila Odinga, mwenda zake Jaramogi Odinga Oginga.
Been working here for some little time, and you already know the job you are doing is good job. So continue with it, and we will see what will happen.
Like to see this country move forward to the next level. And that is why you work to help us to initiate the Vision 2030. And you said recently that you don't need sympathies as you retire. I agree, Your Excellency, that there's going to be a lot more important role for you to play once you exit that very busy position of the president of this country.
Kibaki aliongeza kuwa serikali inatia fora kuhakikisha kuwa sekta ya elimu inapiga hatua. Na sikukuu ya uchaguzi ikiwa inakaribia kila kukicha, Rais Kibaki aliwataka Wakenya kuwachagua viongozi watakaoleta maendeleo nchini. Waziri wa Ardhi James Orengo alimpongeza Kibaki kwa mema aliyofanya na kumtaka kuacha taifa hili kwa kiongozi mwafaka, huku Waziri Mkuu Raila Odinga akisema kuwa na imani ya kumrithi Kibaki.
And this is going to be one of your legacies in education, in infrastructure, in expanding space, democratic space. And I hope that whoever is going to take over, we will, I don't want to say you follow your footsteps, but I hope will do the same.
You have radically expanded access to education in this country in the last 10 years, from the kindergarten to the university. And you have massively invested in education, in the development of human capital, in the most significant way in these 10 years, more than has ever happened since independence.
Victor Wetende, Citizen Nipashe.